Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu wa mahakamani Brandi Mondola ambaye ametukusanyia taarifa za kutoka huko mahakamani.
Mahakama ya hapa Mombasa imemkubali mdhamini Kassim Maganga anayemsimamia mmoja wa washukiwa wakuu wa ulanguzi za pembe za ndovu Sheikh Mohammed. Sheikh alipewa dhamana ya shilingi milioni 1 pamoja na msimamizi na mahakama kuu baada ya wakili wake Jerad Magolo kuilalamikia hali yake ya kiafya. Sheikh Mahmoud na wanawe wawili wameshtakiwa kwa kosa la ulanguzi wa pembe za ndovu kutoka humu nchini hadi Thailand zinazokisiwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 576. Wanawe Abdulraman Mahmoud na Mahmoud Abdulraman bado wako kizuizini baada ya mahakama kuwanyima dhamana hadi kesi yao itakaposikizwa tarehe 23 mwezi huu. Kwingineko katika mahakama hiyo, jamaa wawili Mohamed Rashid na Haj Nur wametozwa faini ya shilingi 15,000 na 30,000 mtawalia kwa kupatikana na sanduku 8 za miraa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi hapa Mombasa. Rashid amekiri kuwa alipatikana na sanduku 3 zilizokuwa na miraa yenye thamani ya shilingi 30,000, huku mwenzake Haj akikiri kuwa alikuwa na sanduku 5 za miraa zenye thamani ya shilingi 60,000. Akitoa uamuzi wake, hakimu mkuu Susan Shitubi amesema kuwa si kinyume na sheria kusafirisha miraa, ila tu wanapaswa kuifahamisha idara husika katika uwanja wa ndege kuwa ni mzigo gani unaosafirishwa. Shitubi ameongezea kuwa iwapo watakosa kulipa faini waliotozwa watatumika kifungo cha miezi 3 gerezani na miezi 10 kwa mshtakiwa wa pili. Nikiripotia habari za Mwambao mahakamani, jina langu ni Brandi Mwandola.